Asante studio, asante studio. Sasa
Kwa hivyo sina maneno mengi ya kusema zaidi ya neno ambalo Mheshimiwa mbunge alitutuma tuje tuliseme, linatoka katika kitabu cha Ezra 10 ule mstari wa 4. Kwa haraka, kwa sababu mimi sio mtumishi sana wa kanisani, linasema inuka sasa uende, maana hii kazi inakuhusu. Lakini anasema na mimi sitawaacha. Mheshimiwa mbunge ilimpendeza awe nanyi hapa, lakini amekwama kutokana na majukumu. Maneno yake atayasema Mheshimiwa mwenyekiti wangu wa halmashauri ya mji wa Makambako, ambaye leo amekuja kwa niaba yake na mimi nimekuwa mgongoni pake tu. Lakini kwa kweli anasema anawapenda, angetamani tushirikiane pamoja na Mheshimiwa Waziri. Maneno yake atasemwa, lakini haikuwa dhambi na sisi kuungana na ninyi, kwa sababu kazi hii ni ya kwetu sote.
Haleluya.
Naomba nichangie kiasi cha shilingi 150,000 kusindikiza. Unajua ukiwasindikiza wakubwa huwa ni kazi.
Asante sana,
Naomba niwasilishe.
asante sana, tunashukuru.
Jina naitwa Salumu Gulume, ni diwani wa kata ya Mkena ambaye anatoka halmashauri ya mji wa Makambako, lakini ni mwenyekiti wa halmashauri ya mji wa Makambako.
Nimekuja hapa, lakini kubwa zaidi nimejifunza mambo yaliyofanyika hapa ni mazuri sana, na ninawapongeza sana kwa maandalizi mazuri ambayo yalikuwa mahala hapa. Ndugu zangu, tumepita tumeenda kwenye ofisi jengo lile ambalo mnajenga, tumeona na sisi tukanong'ona na mratibu pale, kuna kazi kubwa hii na hii na hii inafanyika, lakini yeye Mheshimiwa Chongolo mchango wake ameshachangia, aliomba namba ya account jana akaingiza milioni 4,
Makofi na vigelegele,
lakini akasema kwamba leo ninapokuja hapa niongeze milioni 1 nyingine. Kwa hiyo na milioni 1 nyingine hii hapa naiongeza. Kwa hiyo manake Mheshimiwa Daniel Chongolo ambaye ndio waziri wetu wa kilimo, kwa hiyo sasa atakuwa amechangia milioni 5
makofi na vigelegele,
na ameshatoa keshi. Zaidi zaidi tutaenda kumshirikisha hali tuliyoiona hapa na malengo ya harambee ilikuwa ni kupata shilingi ngapi, lakini na mimi unajua kama unaenda sehemu, unajua huko kuna ngoro na wewe lazima ujiandae kidogo. Kwa hiyo mimi nijiandae kidogo, sikualikwa na nini, lakini lazima nijiandae kwamba nakuja, nitakuja vipi kumuunga mkono. Na mimi na hela kidogo naomba nichangie 400,000 hii hapa. Naunga mkono mheshimiwa wangu Godfrey Chongolo, mbunge wa jimbo la Makambako, mtu bingwa kabisa, waziri wa kilimo. Kwa hiyo mgeni rasmi imekuwa milioni 5 na laki nne cash, fedha taslimu ambayo tumekusanya hapa milioni 60,507,890.
makofi na vigelegele.
Kwa hiyo hela cash tunakuwa na milioni 65,507,890, ahadi milioni 17,814,000. Na naomba sana Mungu akawape uzima hawa wenzetu walioahidi, wakatoe kama walivyoahidi hapa saizi. Kwa hiyo jumla kuu tumepata, tutakuwa na milioni 83,321,890. Milioni 83,321,890. Mwisho niseme kwamba risala hii ilikuwa imebebwa na neno Mungu kuu la Mungu ambayo nasema kila mmoja atatoa kadiri alivyokusudia moyoni mwake, si kwa huzuni wala si kwa lazima, maana Mungu hapendi yeyote atoe, maana Mungu Kumpenda yeyote atoaye kwa moyo mkunjufu. Kwa hiyo naomba tutembee hilo neno ndugu zangu. Na hapa wote tulikuwa wanatoa hela kwa moyo mkunjufu kabisa. Maana Mungu anataka kufungwa, dada akasimama kutoa kwa hela kwa moyo mkunjufu kabisa. Barikiwe sana mama. Lakini nimempenda sana anavyochangamka. Nimempenda sana kwa. Unajua ndugu zangu ipo hivi. Mtu mwingine akipata uongozi kama hivi mbunge angebadilisha na mwendo. Sigrada angebadilisha mwendo. Unajua sasa mtu mwingine anaweza sababu kwamba sasa wewe Chama cha Mapinduzi msikiaje Sigrada wa chama cha wa nini? Cha umma. Ah, sasa tutasikia na lini sasa? Tukiwa hai ndio tutakuwa tusikiane. Sio jamani?